Babu Idi
Naam. Hey, ila Malkia Karen.
ana sifa
Mama huyu bwana huyu. Maliza 2000 changu tu.
2000.
Tapita pa. Aya, mamangu.
Haya bwana, kwa yale ambayo tumekuwa tukiyasikia yakiendelea kwenye mtandao, yes, yamerindimwa sana na kusikika zile voice note ama voice rekodi ambazo zinasikika sauti ya Haji Manara.
Yaliyokuwa kilindima. Ikisemekana sauti yake, lakini kashaomba radhi basi.
Sasa kama ameshakiri, kwa nini unasema ikisemekana tena?
Haya, twende.
Haijasemekana.
Maki unaweza kuambia umeingia hatiani, badilika.
Kwa sababu kaomba radhi. Ikimhusisha Haji Manara kuwataja watu mbalimbali maarufu akiwa anaongelea kwenye mada mbalimbali, kwa sababu wapo waliosifiwa na wapo waliopondwa,
Wapo waliosifiwa, wapo waliopondwa. Kuna watu ambao yani walikuwa hapo katikati, mara asifiwe mara apondwe.
wapo katikati.
Kwa hiyo na stori zilikuwa nyingi, na mimi nimpongeze kwanza, ni msimuliaji mzuri.
Yes.
Umeshanifahamu vizuri ni msimuliaji mzuri, manake kuzungumza vile Hadija, kama ambavyo nimekuambia, nikwambia inahitaji pia ustadi na umakini. Mwisho wa siku, baada ya voice note kutoka, ye mwenyewe amekiri, ameomba radhi, lakini kabla ya kuomba radhi Hadija, kuna kitu alikiandika kuhusiana na yeye anayemuhisi amevujisha.
Ni ehe.
Hebu tupitishe hapa.
Hivi jamani, leo tumekuja tumeenda moja kwa moja bila hata kupiga jingo la za ndani.
Nabii kupiga bwana leo patamu.
Tumecharuka sana.
Patamu leo.
Tumenogewa sana. Subiriana kwanza, uondo huu unakuwa unaendana na majingo kama hivi.
Bwana wewe.
Za ndani nakupa. Mara mwisho tunaona Diamond alikuwa na msanii Ali nani amini,
Gombani na mtu ambaye hana shepu.
kumbe ana mtu ana kibabu cha kizungu.
Kutunzana ndo nishazoea.
Washindwe na wakome.
Mpe mwenye simu, simu ya kwako. Eh?
Fezuri nuni fisadi mkubwa we.
Raha ya umbea kusutwa hizi hapa za ndani kabisa.
Za ndani.
Wanakwenda kuumia sasa. Wanakwenda kuumia sasa.
Haya, Babu Idi, ilikuwa lazima tupate utamu wa hivyo ndo turudi tukiwa sawa sawa.
Haya, umempata hapo?
Nilikuwa bado naitizama, lakini ina baada ya voice note hizo kuvuja, Haji Manara alikuja na kumshutumu aliyekuwa mkewe Zailisa.
Kuvuja. Mshutumu aliyekuwa mkewe.
Kwa machache alisema kwamba unaishi na mtu ambaye kumbe alikuwa ana kurekodi.
Alikuwa adui yangu.
Alikuwa na adui yako. Yaani unaishi na mtu ambaye ni adui yako, kwa sababu yeye alikuwa anaamini amerekodiwa na Zailisa.
Ni adui yako. Amerekodiwa na Zailisa. Na hapo hapo akasema kwamba yani talaka ndio ikupelekee mpaka unifanyie yote haya. Kuna mtu akamwambia, yeye mwenyewe akasema kwamba alikuwa anaishi na nyoka ndani, umeelewa vizuri.
Ehe.
Kuna mtu akamwambia kweli, yani kama amefanya hivyo ni nyoka kweli kweli. Haji mwenyewe akasema aliishia kumpa sumu tu.
Ilibakia kupewa sumu kutokana na kile ambacho anaamini kwamba Zai amekifanya.
Ilibakiwa kupewa sumu tu. Haya, huku na huku pia Leo Zailisa naye kaamka.
Zailisa naye akajibu mapigo, katuma jumbe nyingi hapa. Ngoja nikupitishe.
Twende nazo, usichoke, usichoke Hadija.
Na ameipini kabisa. Yaani ukiingia kwenye peji ya Zailisa ameipini
Ipini, yani hata kama blaza yupo labda analia, labda kajifungia ndani kidogo, akiingia uone kabisa kilichotokea.
ili ukija baadaye uione ipo juu pale. Zailisa ameandika kwamba kukaa kimya na kuendelea na maisha yangu bila kukuongelea popote ndio hasa lilikuwa lengo, na ni kawaida yangu nikitoka kwenye maisha ya mtu natoka mazima, lakini naona baba unayazua mno. Kasema please, hebu naomba uniache tafadhali. Mimi sio mwanamke wako wa kwanza, mpaka umefikia huo umri una ndoa 6 na mahusiano yasiyokuwa na idadi maalum. Sasa kuachana na wewe isiwe tena nongwa na kunifanya shimo lako la takataka kuja kutupa kila uchafu wako.
Kila unachokitaka wewe kusema kwangu basi unakisema.
Unakisema. Akaendelea na kusema unavyosema mimi ndio nimerekodi na kuuza ili nipate kodi.
Ndio.
Allahu Akbar.
Da. Yani kwamba hilo swala la kusema kwamba ili yani hawezi kujilipia kodi manake.
Akasema mbona simple tu, technology imekuwa sana nowadays. I'm ready kwa gharama yoyote ile, tufuatilie hizo voice zimetoka kwa nani. Usitake kunitia ubaya mpya, mara hivi mara vile, sitaki kiukweli. Anasema yani unavyoiongelea hiyo talaka as if nilikuwa nataka sana hiyo ndoa.
Umeona balaa?
Bro, wewe shahidi, kutwa ulikuwa unalalamika kuwa na kudai talaka kama wimbo wa taifa. Na ni kweli kuishi na wewe yahitaji mtu jasiri sana.
Kuishi na mzee Manara inahitaji mtu uwe jasiri.
Mtu jasiri sana. Posti nyingine akasema hebu niache basi kama nimeondoka na figo lako kitu gani kwani? Sihusiki na hizo voice kukurekodi. Kaandika kabisa kazi bold na herufi kubwa. Akasema alafu usichokijua umejiweka kwenye kona mbaya mno. Una maadui wengi sana kutokana na mdomo wako mchafu. Watu walikuwa wananichukia hadi mimi nilipokuwa na wewe, nilipoolewa na wewe. Alhamdulillah nimetoka kwenye chuki za watu ambao zilikuwa hazina sababu kwangu isipokuwa kwa sababu yako. Jifunze kuishi na watu, umri ushaenda. Kwa nini amemwambia mwenzake umri umeenda? Kwa nini amemwambia mwenzake umri umeenda?
Sasa kutokana na umri zao kulinganisha, maana kweli nani brazaji umri kidogo umesogea, maana wewe hata umpati na Zailisa naye pia mpati. Kwa hiyo unaweza kumuita.
Akaendelea kusema we kila mtu kwako mbaya, kila mtu agombane tu na wewe, jitafakari. Nilikuwa bize kuhudumia wageni, hata hiko kibunge ulichokiunda kwa kunanga watu nilikuwa naingia na kutoka. Leo hii kwenye kikao cha watu zaidi ya 20. Kwa hiyo zile walikuwa wengi zaidi ya 20.
Watu walikuwepo zaidi ya 20. Kwa hiyo Zailisa anasema yeye alikuwa alichokuwa anakifanya bana anapeleka labda vinywaji bana, afu unaondoka ile.
Alikuwa anahudumia labda mtu anataka soda, chakula, sijui nini hivyo. Anasema uje useme Zainabu mimi ndio nimekurekodi. Tafadhali bwana. Mimi ningetaka kukurekodi na kufanya unayoyasema wewe, si ungechanganyikiwa? Mbona hayo watu walioyasikia ni madogo sana.
Yani kwamba hey.
Tulosikia madogo.
Mungu wangu bwana. Kwa hiyo manake kuna makubwa zaidi ya hayo.
Anasema nayajua mangapi?
Angewezaje kuyatoa?
Hivi niamue kabisa kuuza habari zako, wewe si utakimbia nchi wewe?
Yani Manake hajaropoka pale, yani pale hajamaliza.
Mbona pale hujaropoka?
Yani pale ni sehemu kiduchu sana katika mambo yaliyokuwa mengi.
Jamani,
Kwa hiyo hapo kamwambia kabisa kwamba nikisema niseme sasa, manake wewe hautaama, wewe uami tu Tarime.
nikisema niseme
Yani unaama mkoa, yani nchi nzima.
nchi. Akasema haya, tuseme mimi ndio nilokurekodi na alokutuma useme watu ni nani?
Alikutuma mimi ndo nimerekodi.
Kasema haya, tuseme mimi ndio nimekurekodi, aliyokutuma useme watu ni nani? Tena ulivyo huna uoga wala ihsani, uchagui ubagui, unasema hadi wanaokupa riziki kamdomo.
Kamdomo.
Akamaliza kwa kusema case closed. Naomba kila mtu aendelee na maisha yake, tusifuatane fuatane. Umezidi bwana. Na uache kupigia pigia watu wangu simu kutwa kunisiribia, wanakurudisha huku. Umekuta tu watu hawana huo uswahili, ungesutwa kila siku. Kazi na umri bwana.
Kwa maana kwamba alivyokuwa maneno anavyopigia simu watu, yeye Zai maneno yanafanya nini? Yanamrudia.
Yanamrudia.
Okay, baada ya hilo sasa Manara sasa akawa ameamka, brother Manara, Haji Manara, na tunasema muungwana akivuliwa nguo sharti ufanya nini? Uchutama.
Huchutama.
Akaamua kuchutama. Amesemaje?
Haya, kabla ya kuchutama hivi, moja ya watu ambao walitajwa kwenye zile records za voice, tukamwona King Kiba
King Kiba, Alikiba. Sasa Alikiba ule wimbo gani? Kamwekea.
alimposti alafu akamtag. Tunahisi kwamba amemjibu kwa sababu alimtagi kabisa.
Alimtagi.
Na akamwekea wimbo wa Dume Suruali kwenye Insta story.
Akamwekea Dume Suruali. Sema kile kinguo sikitaki. Kile kinguo Adija hata kama
Hata kama nini sasa?
Kile kinguo jamani.
Akamtagi pale Dume Suruali.
Akamwekea Dume Suruali.
Tunahisi kama alikuwa amemjibu kutokana na vile alivyosema.
Amemjibu.
So
Manake sio tunahisi, manake sikamtagi kabisa.
kamtagi, kwa hiyo tunaona kwamba ni amemjibu Manara.
Ni amemjibu.
Baada ya hapo Haji Manara kupitia Instagram yake akaposti picha inayomuonyesha yeye pamoja na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akiwa na watoto zake, akisema alhamdulillah, hapo nilikuwa naona kwa asilimia si chini ya 10, na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akiwa waziri wa mambo ya ndani alikuja kunitembelea enzi hizo nafanya kazi Simba. Nilipata maradhi makubwa ya kutoona na ilibidi baadaye nipelekwe India kwa matibabu zaidi. Na pengine hii ndio TBT inanikumbusha machungu mengi niliyopitia katika maisha yangu. Hapo nilikuwa natafuta vidagaa vya kulumagia na wanangu, maisha yangu yalikuwa ya kawaida sana, ni zaidi ya mpata mpataye. Ila mwelekeo wangu ilikuwa ni kuhakikisha wanangu wanasoma na kufikia malengo yao. Leo alhamdulillah, wawili wanasoma nje vyuo vikuu na mmoja yupo Mlimani. Mdogo kabisa yupo Olevo. Usithubutu kukata tamaa katika maisha na mtangulize Mungu mbele. Chini akaandika NB. Akasema I'm sorry wote niliowakwaza jana, na natafuta nafasi na muda sahihi wa kuja kuwaomba radhi rasmi. Aliye ni rekodi tayari nimemshamsamehe.
Samehe, kashamsamehe.
Tumwachie Maanani ambaye ni hakimu wa haki. Akamalizia hivyo.
Basi alhamdulillah, kama kaomba msamaha na kazungumza vizuri kabisa, basi Mwenyezi Mungu kama ameomba radhi, Mwenyezi Mungu ni mtu wa kusamehe, lakini pia kwa hao watu ambao yeye amesikika akiwasema, ni vyema kama alivyosema aende kwa kila mmoja mmoja.
Amesema kaomba radhi kwa ujumla, alafu atatafuta nafasi.
Kwa ujumla, lakini atatafuta nafasi aende kwa kila mmoja mmoja. Ila kama kweli Zailisa ndo kavujisha hizi sauti ambazo tunazisikia, naye kafanya kosa kubwa sana, itakuwa inamhukumu moyoni mwake.
Ndio.
Manake mwisho wa siku
We sauti umezisikia? Sauti umezisikia?
sauti mimi sijazisikia.
Ah, pole. Mimi
Wewe umezisikia?
nimezisikia.
Mimi sijazisikia. Zilikuwa zina lakini hazina haja tena Lakini nimesikia kuna mada moja ambayo nimeona ile ya kubana pua yali imerudi tena.
Siwezi kunini, lakini
Hey.
Mimi sipo kwenye kusemea alichokisema Haji kwa sababu tayari ameshaomba radhi. Sijui umeelewa eh? Sipo huko, nipo kwenye kusema nani karekodi na kutuma.
Nani karekodi?
Sijui umeelewa. Kwenye kurekodi nadhani Haji atapata shida kidogo kwa sababu palikuwa panasikika sauti za watu wengi.
Kwa sababu watu wengi wengi.
Yaani sio kwamba walikuwa watu watatu kusema inawezekana fulani na fulani kati yetu alikuwa karibu.
Na Adija, kimsingi kama mimi wewe ukija kunipa umbea ukaniambia labda kidogodogo kakwambia hivi, maanake kuna hizo story na wewe ulikuwa unachangia.
Yaani ngoja nikwambie Babu Idi, ukizisikia zile voice note kama ambavyo inawezekana alivyosema Zailisa ni watu 20, inawezekana kwa sababu kuna muda hata usikii vizuri.
Umenielewa vizuri?
Unamsikia huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, mwingine anaongea vile, si unaelewa?
Yaani unaona tu wewe napiga hivi. Kwa ni kijiwe kilikuwa cha kuchangia.
Kilikuwa tena wengine hata walikuwa wachangii, wengine wanaongea mambo mengine. Ndio maana nakwambia ni ngumu kwa sababu inasikika watu, sauti za watu wengi.
Watu wengi. Sasa huyo ndo kawasaliti wa Mbeya wenzake. Yaani kwenye kikundi kile, yani yeye sasa ndo kawasaliti wa Mbeya.
Ndio. Sema huyo mimi nilivyokuwa nasikia, kwa sababu kikohozi chake kilikuwa kinasikika zaidi kuliko watu wengine. Alikuwa achangii sana zaidi ya kukohoa.
Zaidi ya kukoa. Umeona bala alikuwa anajitega pale.
Yaani alikuwa anakohoa. Yaani kuna muda nasikia Huyo aliyerekodi alikuwa anakohoa, ndo alikuwa karibu sana na simu.
Na simu. Hicho kikohozi ulivyosikia kwa uzoefu wako cha kike ama cha kiume?
Kwa kweli ningeachia mamlaka husika zifanye shughuli zao, sije katiwa hatiani.
Yani tu ile kibinadamu.
We.
Manake hebu kidogo dogo kohoa kidogo. Fanya kwa mbali. Umeona? Hebu kohoa kidogo.
No, siwezi kusema Babu Idi ni cha kiume ama cha kike.
Fanya tu.
Kusema cha kiume ama cha kike inaonekana labda upo upande wa Zai. Ukisema cha kiume inamaanisha uko upande wa Zai kwamba sio aliyerekodi. Na ukisema cha kike unamkandamiza Zai kwamba huenda ndio aliyerekodi.
Okay, lakini uende rekodi. Kwa hiyo basi tuachie, kwa sababu hii pia naona mimi haitaishia hapa.
Yeah.
Hii itachukuliwa hatua za kisheria. Umenifahamu vizuri, na kuchukua hatua za kisheria basi kila mtu atanani, lakini kama kweli Zai ndo kafanya hivyo basi alikuwa amemkosea, alikuwa mumewe, na kwa sababu hii ni aibu ikamfanyia, umejua zile.
Hii.
Huwezi jua kama mtu hapo una hasira karibu ndo unaweza ukaenda ukajidhuru, na unaweza ukajidhuru yani kwa namna moja au nyingine.
Kwa utu uzima wake ambao kaka yangu Haji amefikia. Kapitia we Haji kapitia mengi sana.
Kuna
Yaani hili nalo mbona linapita?
manake leo tuseme kwa vyovyote vile anasonona leo.
Nakwambiaje?
Yaani leo lazima awe na huzuni.
Kwa jinsi Haji aliyoyapitia tukiwa tunayaona mitandaoni, sijui hayo mengine, lakini ya mitandaoni hasa yanayohusiana na mahusiano yake, kwani hili ni la kwanza?
Mengine. Zai kasema, sema Zai kuna mstari mmoja hapo kaniacha oi kwamba nikisema niseme.
Lakini we Babu Idi tuwe wawazi tu, tusiwe upande wowote. Wewe na Bi Amina mnazungumza mambo mangapi?
Mengi, mengi sana, na mimi akisema ayaachie.
Jamani, mtu ukishakuwa mtu ni mtu wako, achana na kwamba mpenzi, mkeo.
Haya, na yeye sasa Zai Manara akisema amue kuyasema ya kwako.
Si ndio maana nakwambia, yani hivi vitu viko both ways.
Viko both ways, kwa sababu mke na mume lazima kuna vitu mnaongea.
Kwenye umbea.
Lazima kuna vitu mnadoboa.
Kabisa.
Kuna ile mmekaa tu sebleni mnaanza kuangalia, umekiona Kiadija? Umenielewa vizuri.
Au kuna muda wewe unaweza ukasema, kuna muda mnatumiana kabisa DM, hebu muangalie huyu.
DM kabisa. Kwa hiyo bwana,
Kwa yani kwenye kudoboa kwenye mahusiano hivyo vitu huwa vinatokea.
kimsingi huku na huku tukamtafuta Sheikh Haji Manara.
Sio tukamtafuta. Sheikh Haji Manara aliongea na Juma.
Juma Lokole. Nilipata simu ya Juma usiku sana, umenielewa vizuri. Kama ni Juma halali kweli. Juma halali. Adija saa 7 za usiku napokea simu yake.
Sasa wewe Juma analala. Juma anakaa zake saa 8 unakuta anajipostisha kipicha. Nani anataka tuje tuangalie movie?
Juma akaniambia bwana Babu Idi, hebu ifanya 1 2 3 na nini. Nikamwambia mimi huku hii haina sauti ya kurekodi hivyo. Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo hebu fanya mwenyewe. Tukatumiana pale maswali kidogo nini na nini na nini. Jana Juma akapiga kazi bwana. Sasa sijui ikawaje.
Yeah, Juma amezungumza mpaka tunafika hapa. Kwanza Juma kwenye leo sijui amepatwa na kitu gani, maana hatumpati. Tulijua ili swala ataliwasilisha yeye mwenyewe, lakini naona hatumpati.
Sijajua ataliwasilisha yeye mwenyewe. Maanake unajua kuna utamu wakati unamsikia, wakati unaongea naye alikuwa katika hali gani, ili tuweze kujua.
Haya, tumsikie Haji Manara akielezea sakata lilivyokuwa.
Manara. Okay.
Kakaji.
Naam,
Assalamu alaikum.
alaikum salam. Niambie
Poa za kushinda. Pole kwanza kwa mafua.
bwana, mafua amenichagiza, yana mabadiliko ya hali ya hewa haya.
Au ndo mambo ya Ulaya?
Ah, hamna mafua tu, mafua mimi unajua ugonjwa wa mafua kwangu unakuwa ugonjwa kamili, nalazwa kabisa.
No.
Lakini safari hii nashukuru, alhamdulillah, najitibia nikiwa nyumbani, lakini naanza kuona nafuu.
Pole sana, Mwenyezi Mungu atakuhafu, utapona.
Alhamdulillah. Amin, inshallah.
Vipi haya yanayoendelea mtandaoni, voice note zimevuja, na aliyekuwa mke wako, kuna nini kinaendelea mpaka Alikiba amekujibu kwa mafumbo na kukutagi kwenye akaunti yake ya Instagram? Umeyaona?
Ah, sasa unajua kwanza niseme wote ambao kwa namna moja au nyingine wamekwazika na ile voice note.
Ndio.
I'm sorry kwa sababu yalikuwa mazungumzo ya kifamilia. Sikutegemea kwamba aliyekuwa mke wangu kwamba alikuwa na uwezo wa kurekodi, na baada ya talaka ndo hiyo. Lakini naomba radhi wote ambao kwa namna yoyote ile imekwazika na ungwana, hata kama kuna mmoja akakosea, siwezi kusema kwamba mimi kosa langu ni kwamba tu kwa mazungumzo ya kawaida ya porojo, lakini mwenzangu akatake advantage.
Ndio. Kwa hiyo ulikuwa unaishi na nyoka ndani ya nyumba, alikuwa anafuga mabomu siku ayaachie.
Ah, Sikutegemea. Unajua ukikaa na mke unaweza akafanya hivyo vitendo hawara, lakini mke kama anakurekodi wakati mko katika mahusiano, basi mwachie Mwenyezi Mungu.
Mke.
Sina comment yoyote, na mwachie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hutulipa hapa hapa duniani na malipo yake yanakuwa yani hayana kipimo, lakini sidhani kama ni haki, sababu hakuna mi jambo lilomfanyia, hakuna yani hata ninge sina yani, lakini ndio hivyo sasa, utafanya nini?
Kweli.
Mwache kaamua.
Sasa
Naomba radhi wote ambao wamekwazika, na nitawatafuta nadhani in next 2 days nikikaa sawa, nitawafuata, nitazungumza nao. Sikuwa na nia, intention haikuwa kumdhalilisha mtu, ni mazungumzo ya porojo. Hata wewe Juma hapo ukikaa hapo na wenzio mnadoboa
Ndio. Kudoboa muhimu.
sasa mkidoboa, kama anatokea miongoni mwenu akarekodi, maana yake amefanya mtihani, lakini lazima tumwachie Mungu.
Mtihani.
Sasa kishaamua utafanya kitu gani?
Kwa hiyo huyu alijiandaa kisaikolojia, alishapanga kutoka kwenye ndoa before.
Na mimi
Ndio maana alikuwa anafanya haya matukio yote.
sawa, hata kama umejiandaa ndo unamrekodi mtu aliokuwa mumeo ambaye akakufanyia mema mengi, au nataka tuseme tena tuanze kuonekana tunasimanga?
Ni kweli.
Ina maana mimi sina jema kweli la kwake au familia yake.
Unayo kakaaji.
Ndo hivi kweli binadamu tunakuwa na ushenzi na unyama wa kiasi hicho, mtu haja kukosea kitu. Basi mimi sina la kusema Juma, mimi namwachia Subhanahu wa Ta'ala. Na muhimu ni kuomba radhi nilowakwaza. Bila shaka waelewa, wataelewa situation iliyonipitia. Kwa hiyo nitazungumza nao private, nitawafuata ikiwezekana, lakini kusema kweli nimejisikia sikutaka kusema chochote na nimekaa kimya muda wote kwa sababu matusi yamekuwa mengi, lakini nikasema asijibu matusi, mwache uungwana, unanyamaza, unamwacha atukane, amalize maneno yote, lakini mwisho wa siku unamwachia Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Juzi nimeona katika kwamba mimi nguruwe pori sijui sasa unaweza ukamwita mtu ambaye umeishi naye kwa hisani kubwa ukamwita nguruwe pori na makunyazi.
Do. Neno mabaya kama hayo.
Alhamdulillah, mimi neno langu alhamdulillah, alhamdulillah.
Pengine ameuza voice note hizo ili kupata kodi. Sasa hivi mtihani, gari ya kusafiri ya kuendesha hana. Uoni kama labda ana vitu vingi zaidi ya hizo voice note kaka Haji? Ili umelidhibiti vipi?
Mimi siwezi kudhibiti maamuzi ya mtu. Kama alikuwa na rekodi sijui nitadhibiti vipi sasa.
Ni kweli.
Mwache, mimi rai yangu tu, rai yangu kwa wizara, taasisi zinazosimamia haki za wanawake na watoto, sio siku nimejibu naanza kuona maandamano, naanza
Ndio. Aje unaweza tu yani wewe kama unachojibu.
yani natoa rai jamani, natoa rai. Nimevumilia matusi yote, mko kimya, hamjajibu chochote, kimya kabisa.
Ndio. Kimya.
Mimi natukanwa kila siku mpaka voice zangu zinapelekwa, lakini nimenyamaza.
Ukijibu wewe atasema haki za wanawake.
Sasa sio siku nimesema si taasisi gani, taasisi gani, kwa sababu na mimi binadamu mimi binadamu.
Ni kweli.
Sasa isiwe kwa upande wa wanawake tu wanaonekana wao wanaonewa. Kwa mfano huyu mimi nimefanya nini? Nimefanya jambo gani?
Hujamfanya chochote. Chochote hujamfanya.
Hata
Unasikia hicho kisema hapo? Yaani maana yake sio siku.
Sasa hii ilikuwa kabla ya kuposti leo kwamba anamwachia Mwenyezi Mungu.
Anamwachia Mwenyezi Mungu.
Ilikuwa jana usiku.
Nimependa hapo kuna kitu anakisema hapo, anasema na yeye akiamua siku kuyajibu asiingizwe waziri wala haki za wanawake.
Na ndio maana unajua kwa nini nimesema hii ilikuwa kabla, ni kwa sababu wakati huo tunazungumza alikuwa na hiyo jazba kwamba naweza nikajibu, kwa hiyo asinge.
Alikuwa na jazba.
Lakini sasa hivi baada ya kukaa na kucalm down na nini, ndio maana amesema nimemwachia Mungu.
Nimemwachia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kimsingi hatomjibu tena, na kashasema amemsamea, amemwachia Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, basi ndo tu uzima tena huo, au sio?
Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba hatomjibu tena. Ndio ukubwa.
Sio kwamba likikutokea basi sio basi kisasi, sio kila kitu, umeelewa vizuri?
Sio kila sehemu alqisasi haki.
Sio kila sehemu, mambo mengine tu manake mtakuwa naye atakupiga huku piga nikupige tena, itakuwa mtaanza kutupa faida.
Mtadhalilishana kwanza.
Kama ilikuwa sijui nani, unakumbuka walikuwa akitoa huyu dongo huku linatoka, akibandika bandu, sisi tunacheka tunafurahi, kumbe Hadija ndo hivi.
Huyu anabandika bandika, si tunacheka tuko hivi na simu zetu. Kumbe ilikuwa hivi.
Aya, umeshanifahamu vizuri.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo, lakini kasema vizuri, hata kama sisi wenyewe tuwaga tunazima maiki, tunadoboa kwanza, tunaendelea na maisha.
Tunaendelea.
Sasa akitokea mmoja wetu Karekodi alafu mambo yakaingia kwenye tap tap ya screen.
Ndugu yangu.
Itakuwa sema Hadija tukiumbuka sisi.
Sitaumbuka vibaya ndugu yangu.
Utaumbuka
Yaani kama kuna swala la kumbuka vibaya ni sisi hapa.
Sema Hadija utaumbuka sana.
Sema mimi nitaumbuka zaidi kwa sababu yani mimi nimekaa kana kwamba yani yule Hadija sio mbea kiivo.
Utaumbuka. Sio mbea hiyo sisi kidogo tuweze tukajitetea na maisha mengine ya fani yakaendelea. Hakuishia hapo Bugatti, si ndio?
Yes, alikuwa na bado ya kuendelea kuzungumza.
Haya. Kutoka moyoni.
Unajua mimi sijawahi katika maisha yangu mtu ambaye nimeishi naye kwa hisani kubwa anayemzidi Zai. Wallahi nakwambia, hata neno mshenzi mimi sijawahi kumtukana, hata kibao cha kumfanya hivi tap sijawahi.
Ni kweli.
Sasa unamfanyaje hivyo? Nimekukosea nini?
Labda
Sikutaka niongee na nini? Yani mimi nataka yani nimekukosea nini? Talaka umesema wewe ndio umeitaka, utafanya na party, utafanya na sherehe. Sasa basi kila mtu afanye shughuli zake.
Trending, anataka kuendelea kutrending kaka Haji labda.
Sasa kutrendi kwa kumdhalilisha mwenzio, unatafuta utukufu kwa kumdhalilisha mtu ambaye wiki tatu tu nyuma alikuwa mumeo.
Ni kweli. Ni kweli.
Yani unawezaje kwa manake hata ukina Rushaina si kina Ruby hawajawahi kumrekodi katika mazungumzo ya kifamilia.
Hata siku moja.
Kama kurekodi ni mazungumzo ya magomvi yetu. Sasa unawezaje katika upendo hebu fikiria mimi ule Irene ninavyoheshimiana naye, wewe unajua yani ninavyoheshimiana naye.
Kweli aliniuoya jamani.
Of course target hakuwa Ain wala Ali. Target ilikuwa ile voice labda imfikie Ghalibu, labda akasirike Ghalibu.
Ili akuharibie.
Sasa unaniharibia nini Sheikh? Kama Mungu kanipa, mimi kanipa tu.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nawaomba radhi wote niliowakwaza, na sijisikii vizuri kibinadamu, najisikia mnyonge kwa watu ambao naheshimiana nao katika mazungumzo ya kifamilia.
Ndio.
Nimekuwa disappointed, lakini neno langu kubwa ni kumwachia Mwenyezi Mungu, atatuhukumia hapa hapa duniani. Sasa hivi acha atambe, atukane, anipeleke voice, apeleke video, apeleke kila kitu, lakini kuna siku Mungu atalipa isiyokuwa na jina.
Sawa. Atajibu kwa wakati.
Asaya isiyokuwa na jina. Tusimpangie muda sahihi Mungu wa kulipa. Tukae kimya, itafika tu muda na yeye katika nafsi yake atarealize kuna mtu nilimdhulumu. Sasa mimi unajua Juma, mimi sijamkosea chochote.
Na mimi sijaona hujaongea chochote toka mambo haya yameanza.
Hata hii baada ya hili jambo pia nimekaa kimya, nimefuatwa na media za kila aina. Sikutaka kusema, ningekuwa na content za aina zote na ushahidi.
Ndio.
Wasafi FM. Hii ni Yetu Sote.
Ndiyo, ewe mteja wa dekoda ya antena ya Star Times, lipia tukubusti zaidi. Lipia nyota shilingi 11,000 kwa mwezi tukuboost mpaka mambo bure mwezi mzima, au mambo shilingi 17,000 kwa mwezi tukuboost mpaka uhuru mwezi mzima bure, huku wale watakaolipia uhuru shilingi 23,000 kwa mwezi watapata siku 5 zaidi bure, huku ukiendelea kutazama Nice to Meet You kupitia ST Swahili kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 3 kamili usiku, huku kupitia ST Bongo mwendelezo wa Hello Mr. Right kila siku ya Jumamosi saa 4 kamili usiku, bila kusahau watoto Kipara Mbabe kwa lugha ya Kiswahili imerudi tena kupitia ST Key Plus. Jiunge na Star Times leo kwa bei ya punguzo. Dikoda ya antena pekee kwa shilingi 25,000 tu, huku ukilipia kifurushi chochote ukipendacho kwa mwezi, nasi tutakuboost kwenda kifurushi cha juu yake mwezi mzima bure.
Duniani kuna purukushani nyingi sana, lakini mwisho wa purukushani zote kupumzika, na sio kupumzika tu, lakini moyo wako, akili yako itaona raha.
Unahitaji mwili wako, Tata Tarime tata.
Sehemu ni moja tu na hoteli ni moja. CMG ni hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Hatario linakwenda kufanyika bonge moja la uzinduzi na ndiyo maana Wasafi Media yote inahamia Tarime CMG Hotel, na uzinduzi huu unazinduliwa na the one and only the Africa finest President Baba Diamond Platnumz.
This is me. Haujui.
Tarime, Mwaiona hiyo? Na uzinduzi huu utafanyika tarehe 3 ya mwezi wa 5 2025 ukiambatana na VIP party Tarime. Tarime. Na pumzi. Tunaweka shida chini na tunatupa mikono juu. Ni kwa mara ya kwanza atakiwasha mara nzima inakutana Tarime kwenye viwanja vya shamba la bibi. Ni Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa 5 2025. Tarime, mpewe nini Tarime?
Na ushahidi na nini, lakini ya nini umdhalilishe mtu aliokuwa mkeo?
Ni kweli ushamba.
Mtu kishakuwa mkeo ni ujinga kumdhalilisha.
Ni kweli, ni kweli.
Yani sio ustaarabu, kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa. Sisi tutaishi kama familia zaidi ya mwaka. Ndugu zetu wanajuana na nini, na haiwezekani. Sasa tunafikia mahali ambapo kwa sababu ya vihela vidogo vidogo.
Kwa kweli, watu wana matatizo kakaji, wamefulia huko.
Sasa siwaje mimi shekhe, mimi ndio nani papai wao. Ni bora uniombe bwana, nina shida hii, mimi nakupa, wallahi mimi sina kinyongo, nakupa hapo hapo.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa kwa nini unanifanyia hivyo? Nimekosea nini?
Do, pole sana.
Mama yake anasemaje? Baba yake anasemaje?
Ni kweli.
Wazazi wake wanajisikiaje? Familia yangu inajisikiaje? Halafu nimekukosea nini?
Ni kweli.
Kipi? Hata kimoja, hata kimoja. Juma, katika vitu nimevifanya vya maana kwake, kama sikuamini kwamba anaweza akawa na hisani ya kiasi hicho. Yaani siamini, huyu nilikuwa naishi naye kwa ndani ya nyumba.
Umempeleka mpaka Ulaya na pasipoti umemtengenezea. Malipo yake ndo haya.
Hivyo vitu alafu kwa mfano mimi nikwambie kitu, hiyo ya pasipoti si ya NIDA, mimi sikuandika, ni chatting baina yangu mimi na yeye, kila akazipeleka Instagram kutafuta huruma ya watu.
Ndio.
Mimi sikumwambia hadharani, ni mazungumzo yangu mimi na yeye, kafanya makusudi watu wanasema habari ya NIDA, habari ya si ya passport.
Do.
Sikumwandikia. Hata leo kaka yake anipigia akaambia hivi hivi, nikamwambia mimi angalia wapi nilipoandika. Akawahi makusudi kwenye Instagram. Unajua challenge kubwa ya hawa mabinti, mitandao imewalevya, wana hangover.
Sana.
Yani chochote kile anafikiria mtandao, watu watasemaje. Akawa shocked, akajua mimi labda nitaenda kutangaza nimemwacha. Mimi singeweza wala sitafanya hivyo.
Do.
Tumepeana talaka kwa sababu ilishindikana. Ndoa ambayo haina suluhu siwezi tena. Ndoa ambayo wazazi wangu wanatukana, mama yangu mzazi, alafu mimi niendelee kuwa naye?
Uwezi.
Hapana, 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 hapana.
Ni mtihani.
Haiwezekani. Nani anakikubali? Nyie hapo studio, mama yako mzazi aliyehangaika na wewe atukanwe hadharani mbele ya familia yake,
Ai, alikuwa anamtukana mama. Mama.
hadharani, hadharani.
Mungu wangu, mama ya.
Wakaja ndio ile akaondoka wiki, nikasema arudi hapa mpaka atakapoomba radhi. Wakaja ukoo mzima wakampigia magoti mama, mama akasema basi nimemsamehe, haji endelee ndo.
Do.
Lakini toka wakati ule tayari moyo wangu ulishakinai. Mashehe wakaniambia Haji hafai, anamtukana vipi mama yako?
Ndio.
Nikaambia acha tufanye subira, kuna Ramadhani inaingia.
Inaingia.
Kumbe mwenzangu alikuwa anajiandaa. Sawa, unanidhalilisha, unataka
Ina maana alivyorudi sasa kuomba msamaha alikuja kujiandaa na mabomu.
kaja kaomba msamaha. Tena mama alimwambia siamini kama msamaha wa kweli.
Mzazi anajua.
Alimwambia mbele ya ndugu zake, mbele ya wazazi wake. Alimwambia siamini kama unaomba msamaha. Kwa sababu sio mara moja.
Umesikia bwana Juma hapo?
Jamani. Sema Juma, baki za Juma, baki za Juma hatari.
Tayari unajua Juma alikuwa pale.
Unaweza ukajichanganya ukaingia kwenye 18 zake.
Juma pale kafanya viga, yani ile kuendelea unajua zile. Kampa
Amna, sema ndo uweledi.
ndo uweledi
Ukiwa unazungumza na mtu ambaye unamfanyia interview ndo hivyo.
Mpe sukari, mpandishe sukari.
Angalia yuko kwenye mood gani uende naye kama hivyo.
Uende naye hivyo hivyo.
Sasa bado tumezungumza aje ya kuishia hapo.
Aje ya kuishia hapo.
Ana mengi.
Ana mengi. Hebu tumalize kwanza hiyo mengi.
Lakini
Twende kwanza.
kabla ya kumaliza kile ambacho anasema, watu wasikie pia mazuri.
Mambo mazuri jamani, umbea na kingamuzi, umbea na kuangalia vitu vya msingi.
Ndio. Uone vizuri.
Umeshanifahamu vizuri.
Haya, sasa ngoja nikujuze, hii ni kutoka Star Times bwana. Umeshanifahamu vizuri eh?
Ndio.
Kama ambavyo tunakuambia lipa tukubusti zaidi imerudi tena kwa wateja wote wa Star Times na hii sio kukosa kabisa. Kama unasikiliza hivi sasa nikujuze hivi. Mteja wa antena wewe lipia nyota ubustiwe mpaka mambo. Lakini pia kama wewe ni mteja wa mambo lipia mambo ubustiwe mpaka Uhuru, alafu ukiwa wewe wa Uhuru sasa utabustiwa siku ngapi Hadija? Siku 5.
5 zaidi.
Siku 5 zaidi. Lakini kwa wateja wa dish pia nao hawajasahaulika kwenye hii lipa tukuboost, au sio eh? Ukilipia nyota unapanda mpaka smart, ukilipia smart unapanda mpaka super, na ukilipia super kama kawaida unapata siku 5 zaidi eh.
5 zaidi.
Manake iko ndo cha mwisho sasa, utaka ubustiwe kwenda wapi tena?
Hapo sasa.
Wewe upewe tu siku hizo, au sio eh? Sasa huku utafurahia tamthilia kali za hapa nyumbani. Kuna Nice to Meet You, humo ndani yupo Hemed Suleiman, yuko Ludiva.
Lulu Diva.
Inaanza Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 kamili usiku kupitia ST Swahili. Lakini kwa wale ambao kuna tamthilia nyingine zimetafsiriwa Kiswahili za kila siku kama ile Lost in Love ambayo inafanyika saa 3:30 usiku, alafu kuna Wild Heart saa 4:15 hii, umenielewa vizuri eh?
Ndio. Ndio.
Bila kusahau kwa ajili ya watoto wetu sasa kuna katuni ya Boonie Bears maarufu kama Kipara Mbabe imetafsiriwa kwa Kiswahili, inaendelea kupitia chaneli ya Boeing ST Toon na ST Kids. Umeshanifahamu vizuri.
Ndio.
Cha kufanya kama hujajiunga na familia ya Star Times, huu ndio wakati wako kupitia ofa kubwa ya punguzo la bei. Dekoda ya antena pekee kwa ofa ya shilingi 25,000 ama dish full set kwa bei ya punguzo ya shilingi 56,000 peke yake. Huku ukilipia kifurushi ukipendacho ubustiwe zaidi.
Ndio.
Tunakuambia lipa tufanye nini?
Tuko busti na uzuri pia namuona Raya Rajabu hapa akisema amebustiwa vizuri.
Haya.
Mike Rifam kutokea YouTube channel yetu hapa. Namuona pia Salma Posi ambaye anasema okay. Amina Mzuzuri pia namuona Aisha Mwanyilu, Yasmin Musa, namuona Teurthia Gujon, Vero Terry, Kibala Kishundundu.
Kibala Kishududu bwana. Bila kumsahau pia Doto Wache, Suleiman Kioo, Shu kutoka Instagram.
Unamjua eh? Yupo hapo kabisa.
Lakini kuna wale wenzetu wa mitaani sasa ambao tunaenda nao kama kawaida, Zahara Shoti, lakini Malkia wa Kemomba, lakini pia kuna ndugu yetu Mama Jafar kutokea Mikanjuni pale Tanga, mtu na midhabu yake huyu.
Ehe, ndio. Ndio.
Umeshanifahamu vizuri.
Namuona Yusra pia Salum kutokea live TikTok yangu. Namuona pia Anka Limambi kajoin kwenye live. Yaani producer anahakikisha vitu vinaenda sawia.
Kajoin. Mambo yanakwenda. Asema katisha kwa usiku ule kuedit ndani ya gari ni shughuli.
Producer, mshahara wangu kuna kipande ile 3% utachukua.
Utatoa. 3% ni nyingi, pandisha kama mama.
We. Siti Kasim namuona pia hapa, namuona Nulaini kama kawaida na wengine wengi kupitia TikTok ya Khadija Mzee Live.
Ambao wanatusikiliza. Bwana umemsahau Habiba Hamis bwana huyu.
Tupo naye Habiba Hamisi.
Huyu crush wake mimi au sio eh? Juma Huseni, lakini pia Nsia Freedom kama kawaida.
Oh.
Habiba kila siku anasema hivyo, lakini ni sio mimi peke yangu, mimi na YLB.
Anawakrashia watu wawili sijui watatu Wasafi jamani.
Watu wawili Sasa wewe Habiba wewe bana, yote kwa yote mambo ndo hayo. Haji hajamaliza bwana.
Swafa, msifike kwenye conclusion ya vitu kwa sababu nimeona pia watu wanavyo comment ni kama wameshaeka hitimisho.
Bado.
Tusiweke hitimisho kwanza.
Na kimsingi tutachukua jukumu pia la kumtafuta Zailisa.
Ndio.
Kesho panapo majaliwa inshallah pia naye atafanya nini? Atasikika.
Atawazungumza.
Naam.
Kwa hiyo tusifikie hitimisho. Kidogo dogo. Upo eh? Sawa.
Amalize, amalize, amalize.
Tumalize na Haji.
Tema nyongo Bugatti. Zungumza Buga.
Lakini ndio hivyo, tutafanyaje ndugu yangu? Acha tumwachie Mwenyezi Mungu.
Mm.
Mwenyezi Mungu ndio hakimu sahihi kuliko jaji yoyote duniani.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Mwenyezi Mungu ndio anayetujua sisi nafsi zetu na dhamira zetu. Mimi namwombea kila la kheri katika maisha yake.
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu amzidishie, apate mume, aendelee, apate maisha mazuri.
Amin. Amin.
Lakini kumdhalilisha mtu ambaye amekufanyia ihsani ambayo hujawahi hata kufikiria, lazima Mungu atalipa.
Mm.
Ila bado namuombea dua Mwenyezi Mungu ampe taufiki aje kugundua yeye mwenyewe hiki anachokifanya, kwa sababu ina damage hata familia yake, brand yake.
Ni kweli. Ndio.
Brand hata wanaume wa maana mwanamume huyu atanirekodi kama kamrekodi yule alikuwa kama nani Zezeta.
Inamharibia pia. Mm. Ja. Mm. Itamharibia sana.
Kila mtu ataogopa. Lakini kuna brand, kuna mitia.
Mtihani.
Wallahi, yani najisikia vibaya sana kuhusu.
Unajuta kumfahamu Zailisa kwenye maisha yako?
Wallahi mimi sio mtu wa aina hiyo. Mimi unajua, huwa najua kuna nyakati bora na nyakati si bora.
Ndio.
Kwa hiyo zipo nyakati bora na ziko nyakati ambazo hazikuwa bora.
Hazikuwa bora.
Shida sisi sio mimi, sio mtu ukinifanyia jambo niende social media ni kubloku mara sio nifute picha, mimi siwezi. Wewe hata ukinitukana kufanya hivi mimi nakaa kimya tu.
Ndio. Ndio.
Yani mimi sio mshamba wa social media, yani sina hangover. Mimi social media naitumia kama biashara kweli kweli tena. Nikiposti utani na nini. Kwa hiyo siwezi kusema najuta, sio lugha zangu, yani sio lugha ya kiungwana.
Kweli.
Mtu ushakaa naye mwaka mmoja na miezi kadhaa, utasemaje unajuta? Ni kumwombea dua tu, ni kumwombea dua aendelee na maisha yake.
Kwa kweli.
Kila mtu afanye shughuli zake, tukubaliane katika kutokubaliana kwamba talaka imetoka, basi kila mtu afanye kitu kingine.
Afanye maisha yake.
Yani hakuna haja ya ugomvi, kupostiana, kumtukana nguruwe, kufanya hiki. Sawa, mi nguruwe inawezekana kweli nguruwe, lakini nguruwe huyu alikustiri sana.
Ana vingi.
Sana huyo nguruwe. Juma, niache ndugu yako, ni mafua yamenisumbua.
Pole sana.
Basi wewe nimekupa hiyo content kwa sababu ya heshima ya ndugu zangu, lakini naomba nisisitize watu wangu wale ambao nimewakwaza katika zile voice notes, nitatafuta nafasi ya kuomba radhi.
Asante sana. Asante sana.
Huu ungwana shehe, ukivuliwa nguo huchutama.
Kweli, kweli. Uchutama.
Na sio wala sio ujinga kuomba radhi kwa mtu uliomkosea, ndio ungwana tu.
Ni kweli.
Kwa hiyo nitaomba radhi, lakini lazima nitawaeleza na situation ambayo nimeipitia katika hii changamoto. Unfortunately watanielewa na litakwenda vizuri, itakwenda vizuri.
Inshallah. Inshallah.
Na nyie mniombee radhi basi, msiumie, msiumie fans, msinanii hata pita.
Limeisha.
I mean, mimi nishaandikwa kwenye peji ile zaidi ya mara, nikikwambia kwa uchache, na mimi nadhani na Zuchu, kwa hiyo hata mara 7,000 inafika.
Ah, wewe ndio unaongoza kwa kweli. Kweli.
Sasa basi, lakini alafu yakishaandikwa alafu napungukiwa nini?
Maisha yanaendelea.
Sijapoteza brand yoyote, sijapoteza mkataba wowote, sijafanya chochote. Basi unaache, kishaamua kunidhalilisha, sasa nitamzuia? Kama na nyingine mwambie apeleke, apeleke kila kitu. Alafu tutamwachia Mungu tu, Mungu tu.
Mungu ndiye atajibu kweli.
Mungu ndo atatuambia Haji ulikosea, huyu alikosea.
Kweli.
Sina kinyongo mimi, roho yangu safi. Nasisitiza kuwaomba msamaha niliowakwaza na wala tusimlaumu huyu dada kwa sababu yeye mwenyewe anakiri kwamba ile ni content, katoa hela
Ndio. Ndio.
kapewa. Kwa hiyo sio mbaya, kwa sababu yeye anatafuta.
Tumwachie Mungu kama ulivyosema.
Tumwachie Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Yeye kama mimi nilifanya kwa ubaya, niliishi naye kwa ubaya, nilimkosea, basi Mwenyezi Mungu anilipe hapa hapa, na yeye wala sitaki alipwe, nataka Mwenyezi Mungu amsamehe, sitaki alipwe, msamehe.
Amsame kweli kabisa. Asante kaka Haji, nikuache upumzike.
Aya, asante, shukrani sana.
Haya, uwe na usiku mwema.
Nawe pia asante.
Shukrani.
Haya bwana, mambo mazito, lakini nimependa pia busara ya Haji ambayo imetumika, na sisi pia kama ndugu zako wa Mashamshamu umekuwa ukitupa ushirikiano wa muda mrefu, na sisi pia tunakuombea msamaha,
Ambayo imetumika kama alivyosema. Kama alivyosema na sisi tumuombe msamaha, basi tunamuombea msamaha
tumuombe msamaha. Kwa hiyo tunamuombea msamaha kwa watu wote waliosikika kwenye zile sauti.
bila kujalisha nani aliyevujisha, kwa sababu yalosikika yamesikika kutoka kwake.
Nani alivujisha, basi tunaomba msamaha.
Kwa hiyo kila aliyetajwa umsameheni ubinadamu.
Basi tumtakie kila la heri. Basi tunamwombea msamaha, ni ubinadamu. Si tunasema mangapi ya watu mengine. Kwa hiyo Hadija, tukianza kunyosheana vidole hapa hatutamaliza.
We si unaona vile unaona screenshot labda imevuja, watu wanasema umbea, tunashabikiaga tu, lakini kimoyomoyo mwenyewe unaona simu yako ikishikwa na mtu fulani na vitu vikionekana na
Utaona kuna balaa lake. Yaani mpaka Hadija anaweza kuniambia babu Idi hadi wewe.
sijui unaelewa
Kuna hiyo. Kwa hiyo bwana, tunamuombea radhi, basi maisha mengine yaendelee, au sio? Lakini liwe funzo.
kabisa.
Sasa hivi Hadija tutakuwa tunaangaliana kabla tujaanza kuongea, tuweke simu mezani alafu tutulie.
Kuna watu wana vilongalonga zaidi ya kimoja.
Mtu anakiweka zake tu hivi.
Kuna watu wengine wana miwani yao ina rekodi.
Kuna wengine funguo, yani vitu vya kurekodi ni vingi sana Babu Idi.
Shangaa shughuli hiyo.
Lakini tuambiane, yani tuwe na ubinadamu.
Na wewe mtu unajua ukipata kama hivi haya maneno tambua kabisa hata huyo alirekodi naye alikuwa anakupiga hapo hapo pia. Manake sinabidi nipate support ya Dija.
Ndio.
Nikikupa story sinabidi no.
Ndio maana mtu akija kukwambia fulani alikusema, unamuuliza na wewe ulichangia nini?
Ulichangia nini?
Ndio inavyotakiwa kuwa.
Ili tupate sasa ile tuone inakuwaje.
Sasa bwana Babu Idi, nadhani tumemaliza za ndani kwa leo.
Tumemaliza za ndani ndugu yangu.
Na sio tu kumaliza za ndani leo kwa sababu ni Mei Mosi, tuwape nafasi watu kula mipiari.
Ni Mei Mosi. Watu wapate mipiari.
Mipiari kutoka kwa DJ kidogodogo.
Maana mshajadili sana ili jambo.
Tunawapa muda, imagine unalijadili hili jambo huku unasikiliza mziki mzuri.
Huku unasikiliza mziki. Basi kidogodogo itoshe kusema.
Itoshe kusema kidogodogo, uwanja ni wako, na shukrani kwa wewe ambao ulitegea sikio toka 5 kamili za asubuhi na mpaka muda huu hapa.
Kabisa.
Kwa niaba ya Promax producer Nkali Mambi, Juma Lokole, umetisha sana leo.
Juma Katisha kazipiga back za hatari.
Yani wewe kuanzia sasa hivi, yani wewe ndo mmoja, sio kuanzia sasa hivi, ni muda mrefu wewe ndo mbea wangu namba moja.
Mbea namba moja.
Lakini kwa sasa hivi unazidi kuimarika kwenye tasnia ya uandishi.
Anazidi kuimarika sana.
Unazidi kuwa bora.
Jana nikamwambia ndugu yangu wewe pita tu. Ushanifahamu vizuri.
Pia shukrani kwake Karen Msofe kutoka pale TX.
Bwana, bila kuwasahau bwana, bila kumsahau nani Wile alikuwepo, alianza Wile pia.
Wile alikuwepo, Wile Mnongwa.
Ujue mashamshamu inapigwa kolabo.
Sasa sisi watu hatari.
Umeshanifahamu vizuri. Alafu yupo dada yetu mwingine nani bwana kidogodogo bwana?
Ndio nimemtaja Karen Msofe au unasema Latifa?
Latifa Tifa mwenyewe. Latifa mtoto wake kakua sasa hivi atulie.
Okay. Hasa mambo ya mtoto wa mwenzako yamekujaje?
Kakua sasa hivi atulie, anajua mwenyewe alimpataje, kwa hiyo mtoto kashakuwa. Atulie sasa. Umeshanifahamu vizuri.
Haya bwana, mimi naitwa Khadija Mzee.
Babu Idi Idris Kita.
Mpaka kesho panapo majaliwa.